Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise PM Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Uhondo Online TV. Ninayekupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani. Rais Samia aingilia kati tozo za miamala. Mara baada ya serikali ya awamu ya sita kupitisha bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2021 kwa mwaka 2022, baadhi ya maazimio yaliyokuwa katika bajeti hiyo yameanza kufanya kazi, na moja ilikuwa ni swala la tozo za miamala. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuingilia kati kupitia Waziri wa Tehama Faustin Ndugulile, ameweza kuweka wazi akisema kwa sababu hii ni sheria ya Bunge na ilishapitishwa, inatakiwa kutekelezwa, lakini utekelezaji wake una maeneo ambayo yanaangukia kwenye kanuni ambazo ni kanuni za waziri ambazo zinaangukia upande wangu, Wizara ya Fedha na upande wa Wizara ya Tehama. Mbali na maelezo yake, Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba ameweza kusema.
Nitoe rai kwa wananchi wetu kwamba serikali imesikia concerns hizo zote na tayari tumeendelea kuzifanyia kazi concerns hizo, na vile vile viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshaitisha kikao ambacho kitafanyika nadhani kesho kwa ajili ya kuendelea kupitia masuala haya haya. Lakini tayari Mheshimiwa Rais naye alishaguswa na jambo hili, amesikia maoni ya Watanzania wote, na yeye alishatolea maelekezo kwamba tuyafanyie kazi haya mambo ambayo wananchi wanayatoa. Nitoe rai kwa wananchi kuwa watulivu kwenye jambo hili. Tutaendelea kuelezea na kutoa ufafanuzi kwenye kila maeneo ambayo yanahitaji ufafanuzi, na tutachukua hatua kwenye yale maeneo ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua ili ujenzi wa taifa letu uweze kuendelea kama ambavyo wananchi wamekuwa na shauku kubwa ya ujenzi wa taifa letu kwa ajili ya kuletea maendeleo nchi yetu. Kwa maneno hayo nitoe rai wale ambao wana nia mbaya, ambao mara zote wanapenda kupotosha au kubadili dhana au kubadili maana halisi ya jambo ambavyo lilikuwa limekusudiwa, wasifanye hivyo, wasifanye kubadili maana halisi ya mambo ambayo yana maslahi mapana kwa taifa letu. Mambo ambayo ni ya kisheria, sheria za nchi zinatakiwa ziheshimiwe, lakini mambo ambayo ni ya kikanuni na mambo ambayo yanahitaji uelimishaji tutaendelea kufafanua, lakini yale ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi, ni waahidi wa Tanzania kwamba yale ambayo ni ya kikanuni na yanahitaji kufanyiwa kazi, kama ambavyo viongozi wetu wakuu wamesema, yale ambayo yanatakiwa kufanyiwa kazi tuyafanyie kazi, na yale ambayo yanatakiwa kufafanua tuyafafanue. Sisi kama wizara pamoja na pacha wangu pamoja na wizara zingine, kama ambavyo tutakutana kwenye kikao kingine kikubwa, sisi tutayafanyia kazi.
Utakuwa na huduma ya kutwa na bweni katika shule yetu ya Paradise PM Primary School. Ada kwa mwaka kwa mtoto wa boarding ni 1,500,000. Kwa mtoto wa kutwa ni 1,200,000 bila usafiri. Shule ni nzuri pamoja na sifa zote nilizowataja. Mkurugenzi ameamua atoe privilege au atoe ofa, kitu ambacho kwa shule nyingi ni ngumu kukisikia, lakini shule hii inaruhusu mzazi kulipa ada kila mwezi, kwamba kama mtoto wako ni bweni analipa 1,500,000 au ni wa kutwa analipa 1,200,000, unaruhusiwa wewe kama mzazi kwenda shuleni, inategemea na source yako ya kipato, ukajicommit na ukaomba kulipia kila mwezi. Kwa hiyo tutaigawanya ile hela ndani ya miezi mtoto anayokuwa shuleni, then tutakupa kiasi utakuwa unakilipia kila mwezi.